Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatano tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 24 mpaka ya 28. Tusikilize somo lenyewe. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso. Naye alihodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wakamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Neno la Bwana. Wapendwa, somo hili linatutaka tujifunze unyenyekevu kutoka kwa Apolo na utayari wa kusaidia majirani wetu kutoka kwa Prisila na Akila. Apolo, kama tunavyojulishwa, alikuwa msomi. Kwa uwezo wake wa elimu aliweza kushirikisha wengine hata imani yake. Tunaambiwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka ndani, yaani alikuwa anakereketwa kushirikisha wengine ukweli aliyokuwa ameupata juu ya Yesu. Lakini hakujua kuwa elimu aliyokuwa nayo juu ya Yesu haikuwa kamili. Lakini pia alikuwa mnyenyekevu, akiwa tayari kusikiliza na kwa moyo radhi masahihisho. Na Prisila na Akila, hao imani yao ilikuwa imewapa ujasiri na utayari wa kusaidia kwa kusahihisha au kuonya wengine katika mambo ya usuyo imani. Kwa jinsi hii hawakusita kumkaribia huyu mtu mwenye elimu ili kumsaidia. Kwa imani walikuwa na elimu kumzidi Apolo. Walimueleza ukweli kamili, naye akapokea katika unyenyekevu wake. Hatujui kungetokea nini Apolo asingekubali kusahihishwa.
Alikubali na hivyo umoja wa imani ukalindwa. Prisila na Akila walitimiza wajibu wao wa kulinda salama imani. Walitimiza wajibu wao kwa kufundisha imani. Na Apolo alijionyesha kuwa muungwana kweli kweli. Wote wapendwa, sisi sote tunaomwamini Kristo tungekuwa waungwana kama Apolo, tungeepusha mipasuko inayotokea kati ya wanaomwamini Kristo. Pia hawa watu wanatufundisha kuwa sote tunao wajibu wa kusaidiana kiimani na kimaadili, na tunao wajibu wa kutosukumia mbali maonyo na mashauri yanayotolewa kwa nia nzuri, bali tuyapokee na kuyafanyia kazi. Ni wajibu wetu kusaidiana kiimani. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.